Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.
Julai 30 mwaka huu, Rais wetu Samia Suluhu Hassan alituongoza Watanzania katika mapokezi ya ndege yetu mpya aina ya Bombardier iliyotimiza idadi ya ndege 9 kati ya 11 ambazo zimenunuliwa na serikali yetu.
Nishukuru kwamba leo hii tumekutana kupokea ndege yetu ya 9 kati ya 11 zilizonunuliwa na serikali yetu.
Unahitaji pongezi, kazi yaenda kasi.
Kwa dhamira ile ile ya kuboresha usafiri katika sekta ya anga, serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, tayari imelipa kiasi cha shilingi bilioni 212.959 kwa ajili ya malipo ya awali ya ununuzi wa ndege zingine 5. Mama hajaishia hapo. Bilioni 50 kwa reli ya SGR na bilioni 50 kwa mradi wa kufua umeme kule Rufiji. Msikilize msemaji mkuu wa serikali.
Serikali tayari imeshafanya malipo ya shilingi bilioni 212.959 kwa ajili ya malipo ya awali ya ndege hizo tano, yale makubwa yale mawili, za masafa ya kati mbili na ndogo ile Bombardier moja. Lakini pia serikali imefanya malipo ya bilioni 50 kwenye mradi wetu wa reli kwenye wiki hii kwa ajili ya kuhakikisha unaendelea. Imefanya malipo mengine ya bilioni 50 kwenye mradi wetu wa kufua umeme kule Julius Nyerere, mto Rufiji. Serikali ime malipo ya bilioni 20 kwa ajili ya utoaji wa elimu bure kama kawaida yake, kwa elimu inaendelea kutolewa. Kwenye mfuko wa barabara ambako kazi za ujenzi wa barabara zinaendelea, wiki hii serikali imetoa bilioni 55.4 kuhakikisha shughuli za ujenzi wa barabara zinaendelea kufanyika. Lakini umeme vijijini, mnafahamu kwamba mpaka mwaka 2022 mwezi Disemba huko tunataka tumalize kabisa, kila kijiji kiwe kimefikiwa na umeme. Tayari kwenye wiki hii serikali imetoa bilioni 25 kwenda REA kwenye mradi wa umeme vijijini na mijini. Lakini pia kwenye ununuzi wa nafaka, unafahamu kwenye maeneo mengi kwenye nchi yetu sasa hivi nafaka zinanunuliwa, mahindi na mazao mengine mchanganyiko. Serikali imetoa shilingi bilioni 14 kwa NFRA, wakala wetu wa hifadhi ya chakula, lakini imetoa shilingi bilioni 5 kwa bodi ya mazao mchanganyiko kwa ajili ya kununua mazao ya Tanzania.
Hakika huyu ni mama wa vitendo. Twende pamoja na rais wetu Samia Suluhu Hassan.